Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni wote waalikwa, kipekee tunapenda kuwashukuru na kuwakaribisha kwenye sherehe yetu ya kufurahia ushindi wetu. Asante. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo. Pili, tunashukuru watu wote waliotoa michango yao kwa hali na mali, ambao ndio waliotuwezesha kufikia mahali hapa tulipofikia leo. Mungu awabariki kwa kujitoa kwenu. Tatu, tunawashukuru wachezaji wote kwa kuwa na umoja na mshikamano pamoja na viongozi wote. Mungu awabariki. Mafanikio. Tangu tumeanzisha timu yetu mwaka jana mpaka sasa tumekuwa na mafanikio yafuatayo. Tumeshiriki ligi ya kwanza Isangara Ndondo Cup. Mungu alitusaidia tukashinda ushindi, tukawa mshindi wa kwanza. Asante. Ligi ya pili tuliyoshiriki kama DDC au timu ICE ni ligi iliyofanyika Mlimareli. Ilikuwa inaitwa Swindi Ndondo Cup, ambayo tulichukua mshindi wa tatu. Makofi. Tatu. Ligi ya tatu ilifanyika katika uwanja wa Jeshi au 44KJ, ambapo Mungu ametusaidia tumechukua ubingwa ambao ndio tunasherehekea hii leo. Ndugu mgeni rasmi, tuna mapungufu katika timu yetu ya ICDDC Football Club. Mahitaji yetu ya kwanza, moja ni jezi za mpira pea mbili, mbili ni mpira miwili pamoja na vifaa vingine vya mazoezi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kupendeza tusaidie mahitaji yetu hayo. Matumaini yetu Mungu atakuwezesha, atakupa nguvu.
Nianze kuwashukuru wachezaji wa timu hii. Mmeiheshimisha DDC, pia mmeiheshimisha sana Mbalizi. Hatuna cha kuwalipa bali tunawashukuru. Jambo la pili, kupitia michezo hii mmeondoa changamoto ya vidokozi mitaani. Watu wengi walikuwa wanakwenda uwanjani kuangalia mpira badala ya kupizia nyumba za watu kuvunja. Niwapongeze sana wachezaji, mmeonyesha nidhamu na hekima kubwa katika eneo letu la Mbalizi. Lakini pia niwashukuru viongozi wa timu. Kwa macho yenu mmeona jambo hili kama dogo, lakini jambo hili litakiwa kufanyiwa maandalizi makubwa ili libebe sura ya Mbalizi kwa jambo mlilolifanya. Kuna mambo mmeandika kwenye risala. Naweza nikasema mimi ni mdau kama wadau wengine. Siku moja nimekuja uwanjani nikashuhudia timu yenu inacheza, lakini mlivalia jezi moja imeandika Mwampamba mwenyekiti. Jezi ile nilitoa mimi. Lakini niwaahidi, nyie hamna sababu ya kuomba, mnayo sababu ya kuchukua. Kwa sababu timu inatoka DDC, mwenyekiti anatoka DDC, mnachokiomba hatuwezi kuwakatalia. Kama serikali inayoisimamia, tutawachangia pea mbili za jezi mlizoziomba, tutawachangia mipira miwili mlioiomba, na vingine mnakavyokuwa mnavitaka. Tapita kwa wadau kuomba angalau timu yetu iwe na sura nzuri. Lakini niwasihi jambo moja, tusifurahi kushinda timu za hapa nyumbani. Hebu tutoke nje kualika timu zingine ili tujipime ubavu. Lakini kwa kila mchezaji aamini, upo hapa kwa ajili ya kucheza, upo kwa ajili ya kutafuta ajira. Kadiri tunavyokuwa tunatafuta timu za mbali, yawezekana Mungu akakupendeza, mmoja wetu akatoka kwenda kuchezea timu kubwa. Tunapenda kusikia siku moja wachezaji waliochezea DDC tunawaona kwenye runinga wachezea Simba na Yanga. Tutafarijika sana sisi kama wadhamini wenu, kama wazazi wenu, kwamba sisi tumezaa kilicho chema. Mwisho, niwashukuru sana akina mama kuhudhuria, lakini ningependa kusikia DDC ina timu ya wanawake. Hatuwezi kukosa timu ya wanawake kwa sababu Ni wengi. Naomba na nyie jiundeni, muwe na timu, tutawanunulia mpira na nyie mwanze kuwa na timu ambayo inatuwakilisha DDC. Mwishowe nisiwamalizie muda wenu, niseme mwenyekiti wa timu ambaye ni mjumbe wa serikali, haya tunayosema si kwa ajili tunajinadi, tunakwenda kutekeleza kwa vitendo.
Asante sana mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Mbarizi. Tunashukuru kwa ajili ya maneno mazuri uliyosema na maneno ya sapota kwa ajili ya timu yetu, kama ulivyosema changamoto zote na mahitaji yao, kwamba tutapata jezi pea mbili na mipira miwili kwa ajili ya mazoezi. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki.